Waambieni wana Singida, hebu fuatilieni sana wanaoongea hayo, mjue kama ni wana Singida. Fuatilieni sana. Kuna mmoja alikuwa anasema sema hivyo, nikamwambia hivyo hivyo, nikamwambia unajua wewe Lissu unamtumia kama chambo ya kisiasa, lakini Lissu unayemsema mimi ni ndugu yangu. Bwana ninyi wanakuja kuwaambia hivyo kama chambo ya kisiasa, lakini wao wanaoongea hata watokee hapa Singida. Angekuwa mtu anayetokea Singida, angeipongeza serikali kwa kazi ilizofanya. Angepongeza serikali kwa kazi ilizofanya baada ya Lissu kushambuliwa. Lissu aliposhambuliwa, daktari aliyekwenda kuokoa maisha yake, huduma ya kwanza ile ambayo isingefanyika angepoteza maisha yake, ni katibu mkuu wa wizara, mteule wa rais. Mteule wa rais, katibu mkuu ni mtendaji kwenye wizara, alienda kuvaa joo kwa sababu yeye ni mtaalamu aliyebobea. Alienda kuvaa joo, kaenda kuvaa gwanda la kazi aokoe maisha ya ndugu yetu. Basi daktari yule pamoja na madaktari wengine ambao ndio serikali wasingefanya huduma ya kwanza ile ya kuzuia damu kutoka, ndugu yetu asingepona. Wameenda wamefanya kazi ambao viongozi wao wakubwa wanakiri kwamba tunashukuru kwa kazi kubwa iliyofanyika, kwa sababu hiyo ndio iliyokuwa ya msingi. Isingeimarika hata Nairobi asingeenda. Imeimarika, madaktari wale wakasema sasa anaweza hata akasafiri. Kazi hiyo imefanywa na madaktari wa serikali wakiongozwa na katibu mkuu. Sasa vingine vinakuja hapa vinageuza ndugu yetu, vinageuza matatizo ya ndugu yetu kama mradi ngwe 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 kona ufuru. Sisi tunaoshughulika na masuala ya uhalifu, sisi tunaoshughulika na masuala ya uhalifu tunatafuta wahalifu wanaofanya mambo ya kihalifu. Leo hii katika mwaka uliopita kuna uhalifu wa ajabu ajabu sana uliotokea. Kuna watoto wa chekechea wametekwa na kuuawa. Watoto wa chekechea. Mtoto wa chekechea anaweza hata akawa na deni anadaiwa. Kuna watoto wametekwa malaika kabisa wale, wakatumbukizwa kwenye shimo. Watoto wa chekechea. Babao sio mfanyabiashara useme labda kazulumu. Babao sio mwanasiasa useme labda kazulumu. Watu wa Tanzania wa maisha ya kawaida kabisa. Watanzania wa kawaida, malaika wale. Malaika wale. Ile ina maana gani? Ina maana watu wameshakuwa na roho za kinyama, wanaweza kufanya uhalifu wa aina yoyote. Sasa mtoto yule katekwa na serikali, malaika yule katekwa na serikali. Kwa nini anaona kama ni ajenda ya siasa wakati sisi tunaombea mtu apone? Hivi leo hapa mimi ningekuja tu naelezea shambulio, ningekuwa naendelea kuelezea shambulio limetokea Masaki kwa mjeshi, ina uhusiano gani na shida ya maji ya Mitunduruni? Na watu wanasafiri umbali wote mrefu kuja kutufanyia sanaa kwa ndugu yetu. Watu wa aina hiyo adhabu yao, wanyimeni kura, waone kwamba sisi masuala ya msingi ni ya msingi, hatuweki mambo ya bla bla. Tuna mgombea bora anayejua kilichomo kwenye mkataba wa Tanzania, kilichomo kwenye mkataba wa Mitunduruni na serikali yao. Sasa ukishayajua hayo, utaona utofauti kwamba wenzetu wanaleta ngonjera na maigizo, ni maigizo maigizo tu, wanapotezea potezea muda. Ni Kutaka kuonesha tu na wao wapo. Sasa hilo ni jambo la hatari sana, kwa sababu wanawaambieni watacheza kwenye ligi wakati timu yao haijasajiliwa kwenye ligi hiyo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wana Mitunduruni, bila kujali vyama vyenu, tena niwaambieni hata wale ambao hawana kadi ya CCM, ni uungwana na ni ustaarabu na ni kupevuka kwa mtazamo wa kimaendeleo. Nenda kachague CCM. Nimekupa sababu kubwa ambazo wale hawana serikali, wala hahitaji kwenda shule kujua wale hawana serikali,